Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Leo ligi ya wanawake Tanzania bara ambayo inafahamika kama Serengeti Lite Women's Premier League msimu wa 2022-2023 umeanza rasmi, ambapo bingwa mtetezi Simba Queens amecheza dhidi ya JKT Queens, ambapo kwenye mchezo huo umepigwa pale Mo Simba Arena jijini Dar es Salaam, ambapo uwanja huu upo Bunju. Sasa kwenye mchezo huo ni kama Simba Queens hawajaanza vizuri mashindano haya, ambapo leo kwenye mchezo wao wa kwanza wamepoteza kwa goli 2-1 dhidi ya JKT Queens, ambapo goli la Simba Sport Club limefungwa na OPAH Clement, lakini kwa upande wa JKT Queens limefungwa na Eto Milens pamoja na Fatuma Swalehe, hivyo kuwafanya Simba Queens kuanza mashindano haya vibaya ikilinganishwa kuwa wao ndo mabingwa watetezi wa kombe hili, na wao pia ndo walikuwa wawakilishi wa wanawake kwa upande wa CECAFA kwenye mashindano yale ya CAF Champions League kwa upande wa wanawake, na waliibuka wakiwa washindi wanne. Ligi hiyo itaendelea tena siku ya hapo kesho, ambapo kutakuwa na michezo minne. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Aman Queens dhidi ya Baobab Queens, ambapo utapigwa pale Nyango Sekondari, itakuwa ni majira ya saa 10 jioni. Lakini mchezo mwingine utakuwa ni dhidi ya Alliance Girls dhidi ya Cecily Queens, ambapo utapigwa kwenye dimba la Nyamagana saa 10 jioni. Mchezo mwingine utakuwa ni The Tigers Queens dhidi ya Mkwakwani Queens, utapigwa kwenye uwanja wa Black Rhino saa 10 jioni. Na mchezo mwingine utakuwa ni Yanga Princess dhidi ya Fountain Gate, ambapo utapigwa uwanja wa Uhuru saa 10 kamili jioni. Hiyo ni kwa upande wa ligi ya wanawake ambayo tayari imeshaanza kutimua vumbi. Ukiangalia Simba Queens wameboresha kikosi chao, Young Africans pia ambapo ni Young Princess tayari na wenyewe wamefanya usajili wa wachezaji 9 wapya wa kigeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walau na wenyewe wanachukua taji hilo msimu huu. Lakini kwa Simba Queens wao wamekuwa na kikosi bora ambacho kimekuwa kikifanya vizuri zaidi. Pia Fountain Gate nao wamejiimarisha. Je, nini ataondoka na kikombe hicho msimu huu? Waendelea kufuatilia Choice Sports kwa sababu sisi kazi yetu ni moja tu, kusogezea habari zote zile za kimichezo ambazo zinatokea nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sports TV. Mimi ni Last Defender, Rider Game Scope Boy, that's my name. Till next time, hapo hapa.